Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Alikiba anakuambia ule ugonjwa ulioniacha nao bado haujapona, hata ukimwi sina, hata kikohozi sina, kaswende sina, au utapiamlo sina, kumbe ugonjwa ni ule ambao wewe uliniachia. E bana, it's all about Mshumaa, ngoma ambayo right now inafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Kama ulikuwa ufahamu, inabidi ufahamu hilo kwamba Alikiba ameachia ngoma yake mpya inaitwa Mshumaa. Ni bonge moja la ngoma. Audio imefanywa na Mocco Genius, then video imefanywa na director Kevin Bosco. So nakukaribisha pia kama bado hujapata nafasi ya kuitazama, nenda kaitazame. Sasa leo hii nataka nikusanue mchongo ambao ulikuwa chini ya carpet. Nilikuwa nataka kusanua muda mrefu, lakini nikawa ninakausha kidogo nipate vithibitisho, nifanye confirmation, na baada ya kufanya kidogo nikaona kweli hili jambo lina ukweli. Mimi huwa sitoi taarifa tu kabla sijapata data kamili, japo nina virusi vyangu kila eneo vinaniletea taarifa na naviamini kweli kweli, lakini mpaka nifanye uchunguzi nijue, je, ili jambo lina ukweli kwa asilimia ngapi. So ili jambo nimelifanyia uchunguzi na nimegundua kwamba lina ukweli wa asilimia kama 99.999. Kama ulikuwa ufahamu, naomba nikujuze kwamba right now kuna bifu zito kati ya CMG, I mean CLOUDS Media Group pamoja na Alikiba. Kuna bifu zito ambalo linaendelea. Maybe ngoja nikukumbushe tu kipindi Alikiba ameachia project yake ya Mvumo wa Radi, alipewa siku nzima pale CLOUDS, yani siku nzima hakikufanyika kitu chochote kile zaidi ya kupigwa ngoma ya Alikiba hiyo Mvumo wa Radi. Alikuwa akitoka kufanya interview Leseshi la Wadu, anaingia Double XL, akitoka Double XL anaingia Leo Tena, akitoka Leo Tena anaingia kwenye kipindi kingine tena mpaka usiku saa 6 anaingia kwa Divana kwenye kipindi cha Ala za Roho. So alikuwa akitoka hapa anaingia hapa, siku nzima ilikuwa Alikiba, alipewa airtime ya kutosha baada ya kuachia ngoma yake ile ya Mvumo wa Radi. This summer round ameachia ngoma yake ya Mshumaa, lakini hatujaona support yoyote ile kutoka kwa CMG. Jiulize kwa nini? Sasa mchongo ambao upo na anahitaji kusanua ni kwamba right now CMG wanahitaji au wanataka kumtumia Harmonize kama mbadala wa Alikiba. So Alikiba inasemekana kwamba wameachana naye. That's unaona siku ile kwenye event yake pale ilikuwa ni Ramada Hotel, kwenye ile tamko lake rasmi Unforgettable Day kutoka kwa Alikiba, au kuwaona pale CMG. Hebu jiulize, au kuwaona pale CMG na CLOUDS siku zote wanakuwaga Bennett sana na Alikiba pale, ukuwaona kabisa CMG pale. Media ambayo ilikuwa inahusika, hii media ambayo sio online ilikuwa ni East Africa Radio pamoja na TV. Jiulize, Alikiba sasa hivi eti anasapotiwa na East Africa TV pamoja na radio na sio tena CMG. So kuna kitu kizito kiko chini ya carpet kinaendelea kati ya Alikiba pamoja na CMG, na mimi kifua changu ni chujio, kila linalokuja lazima litoke kama lilivyo. Issue hii nilikuwa nayo au nilitonywa muda mrefu kidogo, lakini nikafanyia uchunguzi na nikaona kwamba issue ni ya kweli kabisa, kwamba right now kama ilivyodokezwa kwamba CMG wanamtumia Harmonize kama mbadala wa Alikiba, wanamtumia Harmonize kama mbadala wa Alikiba. Ndio maana unaona kwenye kila kitu ambacho anakifanya Harmonize lazima CMG wawepo. Siku ile Harmonize amefanya ile tukio lake la kule Mbagala, ile Uno Live, sio media kama tatu zilikuwepo, ilikuwepo EFM, ilikuwepo pia CMG. Jiulize, CLOUDS anahudhuria kila tukio la Harmonize. Pia kwenye kumwombea kura katika tuzo za MTV EMA walikuwa mstari wa mbele kumwombea kura Harmonize. Lakini Alikiba ameachia ngoma ya Mshumaa, hatujaona support yoyote ile kutoka kwa CMG. So changanya akili yako pamoja na haya maneno ambayo nakwambia, utajua kabisa kuna kitu kinaendelea na kitu hicho ni kizito kupita maelezo. Kama ulikuwa ufahamu, naomba nikujuze tu kwamba CMG ni moja kati ya media ambazo huwa zinatumiwa sana kuwapandisha wasanii pamoja na kuwashusha. Yaani wana uwezo wa kukupandisha pamoja na kukushusha. Kipindi cha nyuma kidogo, sio siku hizi. Siku hizi kidogo media zimekuwa nyingi sana. Mimi mwenyewe nikiamua kumpigia promo msanii, inakuwa promo kweli kweli na anafika pale ambapo anapataka. Na wasanii wote waga na wasapoti kina Harmonize, Kina Alikiba, kina Diamond Platnumz, kina Lava Lava, Rayvanny, Vanny Boy, Mario na wote wanatambua mchango au msaada wa Middle Simba kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika, kwa sababu mimi nasikika kote, sio tu hapa East Africa, ni kote barani Afrika na duniani kote. So wanaufahamu vizuri kabisa mchango wa Middle Simba. Siku hizi media zimekuwa nyingi sana, kuna EFM, sijui kuna hiyo nini, kuna Star TV, sijui kuna Wasafi TV, kuna CLOUDS TV, sijui kuna nini. Kwa hiyo hata media moja ikigoma kupiga nyimbo za msanii fulani, media nyingine zitacheza na mziki huyo msanii lazima utakuwa. So siku hizi kidogo design fulani kama mambo yamebadilika hivi, lakini zamani walikuwa wanampandisha msanii then wanakuletea mbadala wako. Walimpandisha Ruby, baada ya kumpandisha Ruby akaanza kuleta kiburi kiburi, wakamletea mbadala wake ambaye alikuwa ni Nandy. Wakampandisha Neo Mitego akaanza kuleta kiburi kiburi, wakamletea mbadala wake ambaye alikuwa ni Billnass Bilnenga. Wakampandisha sijui nani, kila msanii ambaye walikuwa wanampandisha wanamletea mbadala wake. Sasa kuna mwaka fulani hivi walitaka kumshusha Diamond Platnumz. Hili ni jambo ambalo sio la kuficha ficha. Mimi sio mtu wa kuficha ficha. Kuna mwaka fulani hivi ilikuwa kama 2015 kama sio 2014 hivi, walitaka kumshusha Diamond Platnumz, lakini walichelewa baada ya Diamond Platnumz kufanya kolabo ya Number One Remix akiwa na mtu mzima Davido kutoka nchini Nigeria, na akazidi kutusua kimataifa zaidi. So hapo ndipo walipochelewa, wakaacha kabisa kupiga video au kuplay ngoma ambazo ni audio kwenye radio yao ya CMG. So wakaacha kabisa, wakamkaushia kabisa Diamond Platnumz, wakiamini kwamba huenda jamaa muda wote ule ataenda kupotea, lakini mwamba akakomaa mpaka leo. Sasa kitu ambacho walikifanya ni kumrejesha Alikiba. Alikiba kuna kipindi alipotea kidogo, kama miaka 5 hivi kama sio 4, alipotea kabisa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika, na Diamond Platnumz ndo akawa on top. Sasa ili kumshusha Diamond sehemu ambayo yupo, wakamletea tena mbadala wake ambaye alikuwa ni Alikiba. Wakaandaa show moja ile iliyokuwa inaitwa The Return of King, yani The Return of King Kiba. Walimvisha pale sijui manini ya kiking, sio, ili kumrejesha Alikiba achukue nafasi yake ile ambayo Diamond Platnumz alikuwepo kipindi hicho. Lakini kitu hicho pia kikashindikana. Diamond Platnumz akazidi kuchanja mbuga, wakaendelea kumtumia Alikiba siku baada ya siku kwenye Fiesta anazunguka na vitu kama hivyo. Lakini mwaka huu 2019 unaambiwa Alikiba amekataa kabisa kuzunguka Fiesta mikoani. Hatujui da itakuwaje, maybe atakuwepo, lakini mikoani alikataa kabisa kuzunguka na wao wakamsusia. Du. Baada ya kumsusia ndo kama hivyo, hawampi support inayostahili kwenye ngoma zake. Ameachia ngoma ya Mshumaa, hakuna support yoyote ile kutoka CMG. So Alikiba right now anapambana yeye kama yeye, anapambana yeye kama yeye. Ndio hivyo, tunampa support sisi. And right now anatuheshimu sana. Juzi kati tulikuwa pale Ramada Hotel akatuambia kabisa, I say na waheshimu sana nyie, ndo mnasogeza gurudumu la industry ya muziki wetu hapa East Africa liende duniani kote. So right now anaheshimu sana na anatuheshimu sana. CMG ndo kama hivyo mambo yamebuma, na inasemekana kwamba CMG mbadala wa Alikiba ni Harmonize, wanamtumia Harmonize ili kumshusha Diamond Platnumz. Siku zote waga wanafanya majaribio hayo ya kuwatumia wasanii mbalimbali wanaopanda ili kumpoteza yule jamaa, kwa sababu hawaelewani naye hata kidogo. Narudia tena, hata kidogo hawaelewani naye. Na wao moja kati ya vitu ambavyo wanahitaji kuviona ni kuona siku moja wanamdondosha kabisa bwana Chibude apotee kabisa kwenye ramani ya muziki huu wa Bongo Flava. Sema Diamond kidogo alikuwa amejijengea au amejiwekea mizizi ambayo up to now inamsaidia. Alijiongeza akafungua media, alijiongeza akawa na crew kubwa ya kina Sallam SK, kina Babu Tale, kina Mkubwa Fella, watu ambao wanaelewa vizuri industry ya muziki wetu hapa East Africa. So kidogo kupotea kwake kutakuwa kwa tabu, sio kama ambavyo alifanya kwa wasanii wengine. Wewe swala unalizungumziaje la CMG kugombana na Alikiba na kumtumia Harmonize kama mbadala wa Alikiba? Na wakimtumia Harmonize means that Alikiba ndo hivyo tena atapotea, lakini akikaza Alikiba bila kuangalia sijui mambo ya media moja sijui inafanya nini, na imani atafika kule ambako anahitaji kupafika. Kuna siku moja Harmonize aliongea point kwamba hizi media kwa na ugomvi kidogo zinafanya muziki wetu uzidi kufifia, uzidi kwenda chini, lakini kama hizi media zingeungana Kwa pamoja kama ambavyo Middlesimba anafanya kusupport wasanii wote, basi huenda mziki wetu hapa East Africa ungekuwa mbali zaidi na zaidi na zaidi. Jina langu naitwa Middlesimba. Sitaki kuongea sana, msije mkanipiga mawe. Oh jamaa mbea mbea. Naitwa Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia natumia jina moja tunalo ni Middlesimba, kwenye follow kule. Utakometisha kina Maduba. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa. Raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.